Nyota mpya wa Yanga Carlinhos Kamo atua nchini, ashangazwa na umati wa mashabiki ulioenda kumpokea.
Mchezaji ameshafika. Carlinhos tumempokea na wote tunamfahamu.
Aristica Cioaba na Vivia Bahati waongeza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuifundisha Azam FC.
My philosophy maybe is different from
Na katika riadha, mikoa 22 yathibitisha kushiriki mashindano ya taifa yatakayofanyika. Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Agasti 25 mwaka 2020. Tupo kwenye wiki ya mwananchi kuelekea kilele cha mwananchi ambapo ni Agasti 30 mwaka huu. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia mapokezi makubwa ambayo amefanyiwa mchezaji wa wananchi. Mchezaji mpya wa Yanga Carlos Stefani Fernandes Guimares Dicamo almaarufu Carlinhos ametua nchini hii leo na kupokewa na umati mkubwa wa mashabiki wa timu hiyo ambao walimsindikiza kutoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere mpaka makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam. Mwana michezo wetu Sports Lady Timzo Kalugira alikuwa shuhuda na huu ni taarifa yake.
Katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere hapa Terminal 3, uwanja wenye viwango vya daraja la juu. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na wanachama walijitokeza hapa kuja kumpokea mchezaji wao Carlos, ambapo walikuwa na shangwe kubwa sana na walipata kuzungumza mawili matatu juu ya mchezaji wao.
Carlinhos nimemuona, nimefurahi. GSM anafanya kazi yake.
Ukimwangalia ule mwili alionao, soka la Tanzania ataliweza?
Yule ni kiungo bora Afrika. Kacheza chani yule ni kiungo bora Afrika.
Mchezaji ameshafika. Carlinhos tumempokea na wote tunamfahamu. Bahati nzuri tumemintroduce kabla ya hapo na leo ametua rasmi, tumempokea. Ilikuwa ni safari ndefu ya kutoka Angola, flight yake ilipita Zambia, Zambia ikaja Ethiopia na sasa ametoka Ethiopia kutua leo katika viwanja vya Julius Nyerere.
Estou muito feliz por estar aqui na Tanzânia e espero dar o meu melhor para honrar a confiança que o clube teve comigo.
Anachosema ni kwamba amefurahi sana kuja Tanzania na ana furaha kuja kuwatumikia wananchi, na hii yote atafurahishwa zaidi wao kumpokea na mapokezi yawe mazuri. Amefurahi sana.
Na msafara huu unaondoka moja kwa moja kuelekea katika uwanja, katika makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo ndivyo hali halisi ilivyokuwa katika uwanja huu wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere, mashabiki wakionyesha furaha kubwa sana. Sasa hivi kama ambavyo unajua, vilabu vyote vinavyokwenda kushiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara 2020 2021, kila mtu ana tambo zake kutokana na usajili uliofanya. Lakini yote kwa yote, tutakutana katika viwanja mbalimbali vinavyostahili kuchezesha katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mambo yatakuwaje? Tutajua nani amesajili bora na nani kasajili ili mradi kasajili. Kutoka katika uwanja huu, langu jina Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Carlinhos huyo kutoka Angola akitua nchini. Unaambiwa Carlinhos ubora wake ni unamchukua Chama, unamchukua Bwalya na Ndemla, unampata Carlinhos mmoja. Kocha mpya wa Yanga Cedric Kaze, raia wa Burundi, anatarajia kutua nchini mwishoni mwa juma hili baada ya kukamilisha taratibu zake katika timu ya Barcelona ambayo alikuwa akitumikia huko nchini Canada. Hayo yamethibitishwa na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Engineer Hersi Saidi, ambaye amesema kila kitu kipo tayari na wiki hii Kaze atatua hapa nchini akitokea Barcelona.
Tuna expect pia mwalimu atakuja. Mwalimu yuko Canada, Kaze Cedric. Alikuwa anashughulikia handover ya klabu yake ambayo anaifanyia kazi. Alikuwa anafanya club Barcelona ya Canada na amekuwa anafanya utaratibu wa mwisho wa kuhandover pamoja na kufanya test za COVID na kurudi nchini. So tunamtarajia kumpokea probably by end of this week, Mungu akipenda.
Na sifa nyingine ya mwalimu Cedric ambayo ni kubwa zaidi pia ni uwezo wake wa kuzungumza lugha kadhaa. Tuna wachezaji ambao wanazungumza Kiswahili pekee, tuna wachezaji wanazungumza Kiingereza pekee, tuna wachezaji wanazungumza Kifaransa pekee. Bahati nzuri mwalimu Cedric lugha zote tatu anazimudu. Anaongea Kiswahili, anaongea Kifaransa, anaongea Kiingereza. Kitu ambacho kitamfanya mchezaji apate taaluma straight away kutoka kwa mwalimu kuja kwake. Kitu ambacho zamani pia kilikuwa kinahitaji kuwa na mtafsiri katikati na saa nyingine kinapoteza maana halisi ya ule ufundishaji.
Yanga hivi sasa kama Umoja wa Mataifa, lugha zote zinapatikana klabuni hapo. Hersi pia ameongeza kuwa usajili ambao wameufanya msimu huu ni wa matakwa ya kocha wa mpya ambaye amekuwa akiwasiliana nao katika kila hatua ya usajili.
Ameshiriki kwenye uchaguzi wa wachezaji ambao tunawasajili, ameshiriki pia kwenye kutoa program za mazoezi ambazo zimekuwa zikitumika sasa hivi, ameshiriki pia kuiandaa setup ya timu yake. Kwa hiyo sio kwamba anakuja blindly hajui kitu. Na huwezi kuamini kuna kitu ambacho mimi pia kiliniimpress. Baada ya kuwa tumempata assistant coach kama Juma Mwambusi, niliwasiliana naye mwalimu moja kwa moja na nikamwambia kwamba choice ya kamati pamoja na uongozi wa klabu ya Yanga umempitisha mwalimu Juma Mwambusi kuwa ni coach. Sikutegemea, aliniambia moja kwa moja anamfahamu mwalimu na amekuwa akimfuatilia akiwa katika klabu ya Mbeya City wakati anafanya vizuri, kitu ambacho mimi kwangu kilikuwa ni kama surprise. So mwalimu anafuatilia, he knows everything what is happening here, anafahamu pia watu ambao wanaweza kufanya nao kazi na amependekeza watu wengi ambao watakaofanya nao kazi.
Meneja wa Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe amewatoa hofu mashabiki wa Yanga kwa kuwaambia kuwa wachezaji wake kwa sasa ni mali halali ya Yanga baada ya Yanga kumalizana na timu ya AS Vita pamoja na wachezaji wenyewe.
Vita inamuuza mkataba ya miaka 5. Anacheza timu ya Vita miaka 3, kunabakia miaka 2. Ile miaka 2 Yanga na engineer pale anafika, tunaongea nao, ndio anavunja ile mikataba 2. Timu yote mbili inaelewana, inabeba wale bachezaji. Bikuwe timu ya Kisinda Union Manyema, bikuwe timu ya ACV Club. Hakuna problem pale kuma timu yote mbili, Yanga na timu ya Vita, hakuna matatizo hapana. Bote banaisha kuelewana mzuri. Hakuna matatizo kwa mambo ya Kisinda ku timu yake ya Union Manyema na timu ya Yanga, hakuna problem hata moja hapana. Yanga inafanya mambo yote, engineer Henris GSM anafanya mambo yake yote vile inakuyaka, na mimi manager niko pale, hakuna matatizo hata moja hapana. Ni bachezaji hapa sasa, hapa beko bachezaji ba Yanga, beko na mkataba ya Yanga, huyu yuko na mkataba wa miaka 2, huyu Kisinda na mkataba wa miaka 2, Mukoko na mkataba wa miaka 2.
Meneja huyo ameongeza kuwa wachezaji wake aliowaleta Yanga sio wa viwango vya chini, kwani wote wameshaonekana kwenye timu za taifa za Kongo kuanzia ngazi ya chini mpaka timu kubwa.
Bachezaji bangu bale mimi naleta hapa ku timu ya Yanga ni bachezaji banachezaka fashi yote, banachezaka Ligue des Champions, CAF, Confederation CAF. Sa Mukoko hapa sasa si shane na kujaka pale Cameroon, naanza kutafuta mwanamke, naona Mukoko multified ndani ya timu yetu ya taifa ya Congo. Kisinda si mko napenda mpike internet mwangalie ile timu ya batoto ile ya U23 ile ya 23, mtaona Kisinda eko nacheza. Kisinda macho yote ile Vert Club anacheza ya CAF ya Ligue des Champions, Kisinda iko ndani eko nacheza. Bena Yanga niko nanuomba mkuye musubiri ligue yanze, mwe benyewe ndio mtaona vile bachezaji vile batacheza, hakuna problem hata moja hapana.
Kamati ya habari na hamasa ya Yanga hii leo imetoa ratiba ya kuelekea kilele cha siku ya mwananchi kitakachofanyika Agasti 30 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na ratiba ya siku hiyo Ijumaa, na katika ratiba hiyo siku ya Ijumaa wanatarajia kuzindua jezi mpya zitakazotumika msimu ujao.
Kwa mara nyingine tena ni Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Wana jambo lao. Hii ndiyo wiki yao ya kujimwaya mwaya.
Tutakuwa na matukio yafuatayo mbali na shughuli za kijamii ambazo zitakuwa zikizidi kuendelea. Cha kwanza tutakuwa na road show ambayo itaanza kesho Katika maeneo makuu ya mkoa wa Dar es Salaam ambao tuna matawi yetu makubwa na wanachama. Zitakuwa kama vituo vya kufanya amsha amsha, burudani, watu waweze kununua tiketi, wazione jezi. Kwa hiyo nitayataja haya maeneo muda si mrefu. Lakini siku ya Jumatano kesho tunatarajia kufanya shughuli mbili katika ngazi ya makao makuu za huduma za kijamii za kutoa msaada katika kituo cha kansa cha Ocean Road na shule ya sekondari ya Jangwani, ndo ambapo tumevichagua. Tutakwenda na wasanii wetu, baadhi ya wachezaji, viongozi na kamati ya habari na hamasa kwenda kutoa msaada kama sehemu ya kurejesha kwa jamii. Kwa shughuli hii itafanyika kesho Jumatano na siku ya Alhamis. Kadhalika siku ya Ijumaa, kama ambavyo nilisema katika uzinduzi, narejea tena, tunatarajia kuzindua jezi mpya za msimu wa klabu. Naamini hakuna mlikoziona jezi zetu. Ziko zile ambazo tulizindua mwaka jana ambazo ni jezi bora kabisa kuwahi kutokea kwa klabu za michezo Tanzania, na tunawaletea tena mashabiki wetu na wanachama jezi nyingine mpya ya kisasa kabisa ambao kama wanajangwani, wanayanga wataifurahia na kutembea kifua mbele. Tutazindua siku ya Ijumaa. Itaenda sambamba na uzinduzi wa duka letu la michezo hapa klabuni, kama ambavyo umeona ujenzi unaendelea. Sisi mtaji wetu ni watu, na tuko tumejizatiti kujenga nguvu ya wanayanga wenyewe, kuzalisha mapato, kutumia nguvu zao kwa vyanzo mbalimbali, mojawapo ikiwemo uuzaji wa jezi na merchandise zingine za klabu.
Hiyo ndo timu ya wananchi bwana. Basi mimi langu jina ni Sports Lady Team Sokarugira. Endelea kuungana nasi, usibanduke kwenye runinga yako.
Usibanduke kwenye runinga yako, anasema hivyo Timzo. Na tukiwa bado kwenye wiki ya wananchi huko Kongowe Kibaha mkoani Pwani, mashabiki wa Yanga wamejipanga kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mwananchi ambayo itafanyika Agasti 30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ni amshamsha na mbwembwe hizo za mashabiki hao wa Yanga katika kuelekea siku yao ya wananchi inayotarajiwa kufanywa siku ya Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 8 2020 huko jijini Dar es Salaam. Mashabiki na wapenzi wa Young African katika eneo la Kongowe wilaya ya Kibaha mkoani Pwani.
Tunapenda kuwaarifu wenzetu wa wapango pakavu tia mchuzi.
Tule.
Wamekwisha, wamepotea, wamesanda, wamesarenda. No stick no surrender. Huu mwaka huu sio mwaka wao. Wajijue, sisi ndo Yanga Afrika, sisi ndo Da Young Africans. Sisi Yanga Afrika, wana Tanzania asilimia 96 wana vinasaba vya Yanga Afrika. Kama sio babu yako, babu mkubwa wako, babu wa babu yako. Sisi ndio sisi wengine. Sisi ndio sisi wengine.
Yanga ni timu ya wananchi. Yanga yetu sisi. Yanga sio wale wa mikia waliouza timu na hela haijaingizwa kwenye akaunti. Sisi tutachanga na tuko tayari kama tawi. Milioni 800 inapatikana. Tuko vizuri kabisa.
Sisi tuko kwenye mfumo wa wanachama, kwa hiyo sisi bado sitaweza kuchangia wala kusema baya. Sisi wakati wowote, wala sivunjike moyo, sisi tuko tayari kuchangia.
Nasema mwaka huu Simba afe Masai afe Mang'ati.
Ni baadhi ya hao mashabiki wa Yanga wanaelezea siku yao jinsi wanavyotarajia kuiadhimisha. Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Ya Mariam Songoro inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Mimi naitwa Ahmed Ali.
Yes, tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Sasa tunaelekea kule yalipo makao makuu ya Azam FC ambako ni Azam Complex Chamazi. Klabu ya Azam FC mapema hii leo imeongezea mkataba wa mwaka mmoja makocha wake wawili Aristica Cioaba na Vivia Bahati kwa ajili ya kuendelea kuinoa timu hiyo kwa msimu ujao wa mashindano. Makocha hao wameongeza mkataba kwa lengo la kuisaidia Azam FC msimu ujao iweze kufanya vizuri kwenye ligi pamoja na mashindano mengine watakayoshiriki.
Happy about is give me opportunity continue our job about you see. Next season I will not start in the team. I coming after 3 game or 4 game, and it's difficult for me about not me selection the team, and my philosophy maybe is different from the last coach, but our club is trust our job and is give chance from continue our philosophy from the next season. Thank you very much from our boss, our management trust us. I am very happy about I continue from the same staff what I working from here, and I am confident together is possible have the best result in the future.
Kampuni ya Jambo ya mkoani Shinyanga imekubali kuwa mdhamini mwenza wa klabu ya biashara ya Mara inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2020-2021. Mwenyekiti wa bodi ya udhamini ya timu hiyo ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima amesema kampuni ya Jambo imekubali kuipatia timu ya biashara gari pamoja na kugharamia mafuta ya gari hilo. Pia kampuni hiyo itatoa maji ya kunywa kwa msimu mzima wa mashindano. Mbali na hayo, kampuni ya Jambo itahusika katika kutengeneza jezi ambazo zitatumika msimu huu katika mashindano mbalimbali ambayo timu hiyo itashiriki. Mpaka sasa biashara inadhaminiwa na ina wadhamini wakubwa wawili ambao ni mgodi wa Barrick North Mara na kampuni ya Jambo ambayo wameingia nayo makubaliano.
Sisi kama biashara tuko katika utaratibu wa kuendelea na mazoezi. Vijana wameshakuja na baadhi ambao tunataka kuchagua katika kuongeza kikosi chetu kuwa na nguvu katika msimu unaokuja. Kwa hiyo tuko tayari kwa mazoezi. Tukawa tumeona kwamba kuna nafasi ambazo zinatakiwa kuongezwa kwa mujibu wa mwalimu mkuu. Tunazipiki na ndio vijana wengine wako katika trials wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya kuongeza hizo nafasi ambazo zipo. Kikosi kiko imara kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Na hakika tutapata kikosi kilicho bora chenye kuleta ushindani kuhakikisha msimu huu tunaangalia vikombe hivi alivyopata Simba, na sisi tunavitamani sana hivi vikombe, tunatamani na sisi at least hata tukikosa tupate hata kimoja. Ndio maana unaona sasa tuko makini katika usajili, tutatengeneza timu yenye ushindani, ikiingia uwanjani kila mtu anasema kweli biashara imesajili.
Yes, huyo ni Selemani Mataso, mwenyekiti wa biashara, na awali umemsikia Omar Madenge, kocha msaidizi wa biashara wao wakizungumzia upande wa maandalizi ya timu kuelekea msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mikoa 22 imethibitisha kushiriki mashindano ya taifa ya mchezo wa riadha yatakayofanyika Dar es Salaam kuanzia Oktoba 12 na 13. Mbali na mikoa hiyo, mikoa mingine 9 inategemewa kuthibitisha ushiriki wao. Rais na mwenyekiti wa kamati ya mashindano, Rais na mwenyekiti wa mashindano TOC Ghulam Rashidi amesema anatarajia mikoa mingine itaitikia wito ili kufanikisha mashindano hayo kuwa ya kiwango cha hali ya juu na kuandika historia katika mchezo wa riadha hapa nchini.
Nyuma ya miaka 5 iliyopita hatujaandaa mashindano haya ya taifa kwa mchezo wa riadha. Kwa hivyo tunaamini mwaka huu tutakuwa na mashindano yenye ushindani mzuri, yenye washiriki wengi na mazuri kwa wale washiriki wenyewe.
Tumepokea fomu za usajili mikoa mbalimbali, lakini kumekuwa na changamoto. Baadhi ya changamoto zilizojitokeza ni namna watu walivyojibu. Moja, kuna mikoa labda mojawapo mkoa ambao umejigawa mara mbili, kwa maana unataka kuleta timu A na timu B. Sasa hiyo sio taratibu, mkoa ni mmoja, tuwezi kuwa na mkoa tena ndani ya mkoa.
Sasa tuna mchezo wa mita 100 mpaka 800.
Washiriki kwa sheria za World Athletics ni watatu watatu, lakini kwa hali halisi ya kwetu ndio maana tunakuwa na kanuni. Kwa hiyo kanuni zetu zinasema kwamba wasizidi wawili. Kuna ile michezo ya uwanjani, field events, ambayo inajumuisha michezo ya kuruka na kutupa, throws and jumps. Hiyo ni washiriki watatu watatu kwa kila mkoa. Na kuna mita 1000, tuseme middle na long distance, ambazo ni mita 1500 mpaka mita 10,000. Hapo kila mkoa unatakiwa ulete washiriki wasiozidi watatu.
Bana, tugeukie mchezo wa masumbwi ambapo baadhi ya mabondia mkoani Tabora wamezungumzia pambano la Dullah Mbabe na Twaha Kiduku kuwa litakuwa la aina yake kutokana na ubora wa mabondia hao ambao wengine wameenda mbali zaidi na kutaja bondia ambaye ataibuka na ushindi Agasti 28 pale katika uwanja Uhuru.
Kwa mimi natizama ni pambano zuri, pambano kubwa na wale maboksi wote wazuri. Lolote linaweza kutokea kwa yoyote kati ya Twaha Kiduku au Dullah Mbabe. Mimi asilimia kubwa nampa Twaha Kiduku.
Kwa nini?
Kwa sababu Twaha Kiduku anapiga ngumi nzuri, sio vurugu sana. Dula vurugu nyingi. Lakini kwa Dullah Mbabe nimempa nafasi kwa mimi kama boxing.
Pambano hili nalitazama kwangu kwanza na shauku kubwa, pamoja na kulitazama ili nami kupitia hichi kipaji nilicho nacho naweza nikajifundishika kupitia hilo pambano pia.
Bana, tumefikia tamati ya Mshike Mshike viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Karinyos Ali, usiku mwema.